Karibu Tuzo Online.
Ni kutoka katika dimba la Benjamin Mkapa, siku chache kwelikweli ambazo zimebaki kuelekea dabi ya mnyama Simba na Dar es Salaam Young Africans, ambaye kwa hivi sasa anaongoza ligi kwa maana ya kwamba yupo kileleni juu kabisa kule akiwa amekushacheza michezo 21. Marekebisho ndani ya dimba la Benjamin Mkapa kama ambavyo unatazama hapa yakiwa yanaendelea kwa kiasi kikubwa.
Shukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Ni kweli uwanja wa Benjamin Mkapa shughuli za ukarabati zinaendelea. Ni eneo hili la kuchezea kwa maana ya mchezo wa riadha limeanza kuondolewa hili kapeti ambalo kimsingi ni uwanja wa riadha wa kukimbilia kwa ajili ya kuweka kapeti jingine jipya la kisasa kulingana na viwango vya shirikisho la riadha Tanzania, Afrika kwa maana sorry, duniani kwa maana ya World Athletics. Kwa hiyo ni shughuli ambazo ni za kawaida za ukarabati ambazo zinaendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Pengine dabi ya Kariakoo tutarajie hichi ambacho kinaendelea lini, pengine itaisha kwa ajili ya maandalizi hasa hii miamba miwili ya soka hapa Tanzania.
Kwanza niseme kinachofanyika hakizuii, kwa sababu hili ni eneo la kukimbilia ambalo lina utaratibu mwingine tofauti kabisa. Pichi unayoiona pale haiguswi, kwa maana ya eneo la kuchezea la mpira wa miguu, kwa maana ya Kiingereza tunaita pitch, football pitch. Maanake ni kwamba sasa unaona vijana baada ya hii program ya FIFA iliyokuwepo, tuliona na yenyewe iwe sehemu ya kusherehesha, kwa sababu tunaanza wiki na neema, kwanza tuna mvua nzuri, lakini pia sasa tunaanza kuelekea dabi ya Kariakoo. Maanake ni kwamba hata wenzetu hawa wa FIFA walikuwa wanafanya hii program ni nzuri kwa sababu ni mpira wa miguu. Baada ya hii program sasa vijana wameingia uwanjani kuanza kufanya maandalizi rasmi kwa ajili ya mchezo wa tarehe 20 ambao utakuja kucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Wataka kuhakikishia Tanzania kwamba Aprili 20 kila kitu kitaenda sawa kwa upande wako kama meneja Benjamin Mkapa.
Mimi kama msimamizi ambaye nimepewa dhamana na serikali ninahakikisha hilo, kwa sababu si mara ya kwanza dabi kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na ukumbuke kwamba tume host pia mashindano ya kidunia ya kimataifa mpaka robo finali ya mpira kwa maana ya championship ya Afrika, klabu bingwa ya Afrika. Maana yake ni nini? Sisi tuko tayari siku zote, tunajua nini kinahitajika katika mpira, tunajua mahitaji ya michezo mikubwa, si tu pichi peke yake, lakini yako mambo mengine mazuri ya kimkakati ambayo unatakiwa yaweke vizuri, ili watakapokuja hata mpaka mashabiki, watu wanaokuja kufanya kazi hapa kwa ajili ya kuhakikisha tukio linafanyika, mambo yote yanakwenda vizuri. Hilo ndio jukumu letu kama uwanja wa Benjamin Mkapa.
Meneja, hili eneo la riadha ambalo ndo linabadiliwa hapa katikati litakamilika lini labda kwa ukamilifu yake, na pengine baada ya hapa nini kitafuata, ni miti ama ni kitu gani kinaenda tena kufuata?
Kwanza unaona hili ni maandalizi ya kuweka jingine jipya, na programu yetu ni mwezi wa 8 ndio mwisho wa ukarabati wote. Lakini ukiona linaondolewa, maanake tayari hata yale matilio ya kuja kuweka mengine yako kwenye utaratibu ambao yanakamilika. Kwa hiyo wakishamaliza kuondoa hili carpet, wataanza sasa kusafisha vizuri, kuweka leveling vizuri, kwa maana ya kwamba lazima wachukue vipimo upya. Baada ya hapo sasa linakuja kuletwa carpet jipya. Ninavyofahamu mimi, mahitaji yetu ni mwisho mwezi wa 8 kila kitu kile kimeshakamilika. Lakini tunajua leo ni mwezi wa 4, tuna miezi takriban mitatu minne kwenda mbele. Sasa kama watamaliza ndani ya mwezi mmoja haina tatizo, kwetu sisi ni faraja zaidi, lakini sisi hatuwaingilii wao. Tunachojua ni lini wanaanza na wanamaliza lini. Kwa hiyo sisi tumewasisitiza kwamba lazima wahakikishe kwamba programu yao ambayo wameianzisha inaisha kwa muda unaotakiwa ambao ni mwezi wa 8.
Kwa unaambia watu wa riadha wakae mkao.
Siku zote tunashirikiana hata watu wa riadha, sio tu kukaa mkao wa kula, hata kila ambacho kinatengenezwa hapa ni sehemu yao, kwa sababu wao pia wanaangalia utaalamu. Jua haya mambo yanapotengenezwa, kama unavyozungumzia pichi, kuna wataalamu wa pichi. Hili carpet la riadha, kwa maana sehemu ya kukimbilia, kuna wataalamu wa riadha, hao wote wanashirikishwa. Kwa hiyo hata shirikisho la riadha Tanzania kwa maana ya RT linashirikishwa kikamilifu kuhakikisha kwamba litakalowekwa hapa ambalo linahusiana na kukimbia, wawe hata wao wamejiridhisha kwamba liko kwenye hadhi na standard inayotakiwa, na tayari hayo yameshafanyika, specification zake zilishafanyika, walishajiridhisha. Tunachosubiri ni baada ya hii hali ya kuondoa hili lilopo, vipimo vyote kukamilika, walete sasa lile ambalo tayari lilishachaguliwa kwa mujibu wa taratibu za World Athletics.
Meneja, tumeona pia na spika zinabadilishwa.
Ipi na spika nazo?
Yako maeneo, yani vitu vyote vinabadilishwa vikubwa, kwa maana ya spika za juu zile zinabadilishwa, na sio tu spika, na mfumo wote, kwa sababu hizo spika unazoziona huko juu, mfumo unashuka mpaka chini. Hata ukiwa kwenye vyumba wanapotangaza kule juu, unaweza kusikia, unaweza kuamua upunguze, unaweza kuamua uzime. Manake ni nini? Mfumo wote wa mawasiliano ya ndani hapa unafanyiwa ukarabati na utarekebishwa. Lakini spika ni kweli zitakuja mpya kwa sababu zilizopo zimekaa muda mrefu. Lakini pia mifumo ya maji, ukiingia kwenye vyumba, nitawaruhusu muingie muone, pameshafumuliwa sana huko juu kote. Maanake mifumo ya moto kwa maana ya fire system, mfumo wa maji taka sasa unaanza kufanyiwa kazi, maeneo yote ambayo ni yameharibika yaondolewe, yaweke mengine. Kwa hiyo ukiingia kwenye vyumba kule sasa hivi huko juu pamefumuliwa mpaka sehemu ya waandishi wa habari, nadhani mkifika mmeona ni kwamba pamefumuliwa kote, ili sasa kwenda kwenye process ya mwisho ya kuweka mambo yanavyotakiwa kuwa.
Shukrani.
Asanteni sana.